Alwi TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda thumma assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, nichukue fursa nyingine tena kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujaalia uhai na uzima na afya njema mpaka leo hii tukaweza kudiriki na kuiona Ramadhani nyingine. Hakika ni jambo kubwa hili. Wapo wengi ambao walitamani kuweza kuipata Ramadhani kama hii, lakini lilasafi shadid hatuko nao. Wengine wameshatangulia mbele za haki, lakini wengine wako katika vitanda wanaugulia maradhi mazito sana yamewakabili. Hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi hii na fursa hii nyingine adhimu kuendelea kujikita katika kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na pia kuepukana na kuyaacha yale ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Hakika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kufukuzana katika kufanya mambo ambayo, amali ambazo ni za kheri, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyafanye, mambo ambayo yanatutengenezea akhira yetu, mambo ambayo yanatukurubisha karibu na pepo yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni namna gani tunatakiwa tuifunge funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa namna ipi tunatakikana tuitekeleze funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao kwamba mumeamini mkamwamini Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kumefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi, ili mupate kuwa wacha Mungu. Utaona lengo lake Allahu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufikie katika daraja hii ya ucha Mungu. Je, ni namna gani katika kuitekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itaweza kutufikisha sisi katika daraja hii ya ucha Mungu? Tufunge vipi ili tupate kuwa katika daraja hii ya ucha Mungu? Tufunge kwa namna gani, kwa saumu ipi ambayo itaweza kutufikisha sisi katika daraja hii ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufike na tuwe wachaji Mungu? Ndugu zangu katika imani, tutaangalia maneno ya Jabir bin Abdullah akituelezea namna ya kuifunga funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo itakuwa ni funga salama na salimini, ambayo itakuwa ni funga itakayotupa ujira mkubwa kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kutuweka katika daraja ya uchaji Mungu. Asemaje Jabir bin Abdullah? Asema katika maneno yake, idha sumta falyasum sam'uka wa baswaruka wa lisanuka anil kadhibi wal maharim. Anasema unapofunga basi yafunge masikio yako, masikizi yako, na yafunge vile vile maono yako au macho yako, na yafunge vile vile ama ufunge vile vile ulimi wako na mdomo wako kutokamana na kuzungumza uongo, na vile vile kutokamana na kuzungumza yale ambayo ameyaharamisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ndugu zangu katika imani yameibeba funga, na wengi lilasafi shadid katika wale ambao wanatekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapa ndipo wanapoteleza katika vitu hivi ambavyo Jabir bin Abdillahi atufundisha leo hii. Kwa hiyo Jabir anasema idha sumta falyasum sam'uka, unapofunga basi yafunge pia masikio yako, ama yafunge masikizi yako. Kufunga masikizi ni aje? Ina maana kwamba unapokuwa katika saumu, jizuie, jaribu kwa kila namna ambayo utaweza kujizuia kuyasikiliza yale ambayo Hayatakikani kuyasikiliza, yatakuharibia saumu yako. Mathalan leo hii ndugu zangu katika imani, tumekatazwa kusengenya. Basi na wewe ambaye utakayekuwa unasikiliza watu wakimsengenya mtu, basi utakuwa ni mfano ama umeshiriki katika maasi hayo, na hautakikani kuyasikiliza ama kusikiliza watu wakisengenya, kwa sababu ni kitu ambacho ni jambo ambalo linaweza likakuharibia saumu yako, linaweza likakuondoshea ujira katika saumu yako. Aendelea Jabir bin Abdillahi akisema, wabasaruka, lakini pia macho yako yafunge pia unapokuwa katika saumu, basi uyazuie macho yako unapokuwa katika saumu. Jitahidi kwa kadiri unavyoweza kuyazuia macho yako kuangalia vile ambavyo havitakikani kuangaliwa, kuangalia vile ambavyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha. Mathalan, ndugu zangu katika imani, lilasafi shadid, kuna watu ambao wakiwa katika saumu hii wanaitekeleza, basi wanaona bora muda huu wa kusogeza sogeza taimu ya kuweza kufungua, bora wao waingie katika mitandao ya jamii. Mtu unamkuta yuko katika mtandao wa jamii, yuko katika TikTok, kazi yake ni kuangalia video za utupu, kazi yake ni kuangalia picha za utupu, kazi yake ni kusoma ujumbe ambao unampelekea yeye na kuibadilisha akili yake kufikiria kufanya mambo machafu. Ndugu zangu katika imani, yatumie macho yako kuisindikiza saumu kwa kutazama yale ambayo yatakuongezea na yatakutengenezea akhira yako. Ni yapi hayo? Kutazama darsa, mathalan fungua simu yako, tafuta darsa, utapata faida katika darsa. Lakini vile vile tumia muda wako kufungua kitabu chake Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Qur'ani, upate thawabu na upate Qur'ani ipate kuwa ni shufaa kwako wewe mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala yaum alqiyama. Kwa hiyo fungua kitabu chake Allahu Subhanahu wa Ta'ala na uweze kusoma Qur'ani ambayo imeteremshwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Qur'ani ambayo ni thawabu nyingi unapata katika kuisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile anasema akiendelea Jabir bin Abdillahi anasema, walisanuka anil kadhibi wal maharibi, lakini uzuie ulimi wako uepukane na kuzungumza uongo unapokuwa katika saumu. Uzuie ulimi wako uepukane na kuzungumza yale ambayo ameyaharamisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwasengenye watu, usiwatukane watu, usiwazungumze watu kwa mabaya ukiwa uko ndani ya saumu. Jabir bin Abdillahi aendelea akisema, wada adha alkhadimi, lakini unapokuwa katika funga acha kumuudhi mtumishi. Yani kama vile unamfanya kazi wako ama unamtumishi mtu ambaye anakusaidia shughuli zako, anakusaidia kazi yako, iwe ni katika shughuli yako unayofanya ama ni nyumbani, basi isiwe kufunga kwako ndo kero kwa yule mtumishi wako ama yule mfanyaji kazi. Iwe ni ukorofi tu, wewe unamzungumzisha kwa ukorofi, unamfanyia vitendo ambavyo anahisi huyu bwana kwa kufunga kwake basi ndo kero. Jabir bin Abdillahi asemaje? Waliyakuna alaika waqaru wa sakinatu yauma siyamika, kuwe kwako wewe kuna upole na utulivu siku ya funga yako. Unapokuwa katika funga hii unaitekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, uwe mpole na usiwe mtu wa kuhangaika, kuwa mtulivu, tulia sehemu moja, uchume yale ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala anataka uyafanye. Tulie sehemu moja, utumie wakati vizuri katika kuyafanya yale ambayo ni akheri, yatakuongezea malipo na thawabu nyingi mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni wenye kuupoteza wakati, usiwe ni mtu ambaye katika wale ambao wanasema ni bora mimi nikatembee, muda upate kwenda, wakati wa kufungua ufike. La khasha. Swaumu sio kwamba unafunga ili upoteze muda ukaribie ufike muda wa kufungua ufungue. La, unatakikana ukifunga utumie muda vizuri. Funga yako ni kwa ajili ya kutumia muda, lakini si funga umefunga ili upoteze muda. Ndio Ibn Qayyim atuambie katika maneno yake, idha'atul waqti ashaddu min alqatli, anasema kuupoteza wakati katika mambo ambayo hayakuongezei chochote, hayakutengenezei akhira yako. Anasema Jambo hili ni kubwa kulikoni kufa. Ni bora mtu afikwe na umauti kulikoni kupoteza wakati katika mambo ambayo hayamtengenezei akhira yake, katika mambo ambayo hayamuongezei thawabu yoyote mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu yangu katika imani, funga ambayo iko salama. Unapofunga utumie wakati vizuri katika yale ambayo ni mazuri, yatakupa thawabu mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mtaje sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichoka kusoma Qur'ani, basi kithirisha katika kumtaja Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichoka katika kumtaja Allahu Subhanahu wa Ta'ala, basi nenda kusikiliza, nenda ukasikilize. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.